Asalamu alaikum mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanyenje Manga na Nanyenje Pwani. Na leo Mtwara Online TV tulipata fursa ya kuja hapa Masasi. Aisee, poleni sana. Na mdau wa Nanyenje Manga na Nanyenje Pwani, kama unavyoweza kuona tunaendelea kuzungumza na kaka yetu Mohamed ambaye alipitia changamoto kubwa sana ya kupotea katika mazingira ya kutatanisha ndani ya miaka hii 14. Sasa mimi nataka tusimalize hivi hivi, nataka tupige story pia na mke wake.
Kutoka na 2010 ndio mume wetu anapotea. Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 30. Kwa kweli ametoka kama amechanganyikiwa kwa siku moja tu. Na sisi tuko wawili, wanawake wawili, mimi ni mke mdogo. Kwa maana tumepitia changamoto za maisha sana. Yule mwenzangu akaraka kuomba talaka kwa baba yake mzazi, yule Mohamed. Akaandikiwa talaka. Alivyoandikiwa talaka akasema mali yote na watoto, mimi sichukui kitu hata kimoja. Na mimi nikaendelea kukaa pale, nimekaa muda mwingi sana nimekaa. Kwa kweli hata watu walikuwa wananisemanga mbona haolewi, mbona haolewi. Baadaye na mimi nikaolewa. Nilivyoolewa, kabla kuolewa nikapewa talaka, niliomba nikapewa. Nilivyopewa na mimi nikaolewa.
Ulipata ngapi, moja au zote tatu?
Talaka moja nilipata kutoka kwa baba yake huyo Mohamed. Nilipopata na mimi nikaolewa, nimeolewa nikapatia changamoto sana kule kwa mume, changamoto kali sana. Mbali ya watoto sijawachukua, mimi mwenyewe peke yangu nilipata changamoto. Nikaona bora nirudi tu nyumbani. Nikaamua kurudi kuwakuta watoto, tukaendelea kuishi na watoto. Kwa maana tumekaa kaa pale, yule mwenzangu naye alikaa naye yule mume, akazaa naye watoto wawili. Alivyozaa naye watoto wawili, sijui Mungu tu. Naona ile talaka amepewa mwezi wa pili mwishoni. Alivyopewa huyu mwezi wa tatu anarudi. Lakini tumepitia changamoto kubwa sana kwa wanaume. Changamoto akifika pale, sababu yeye aliacha mali, wanauliza mara sijui una shilingi ngapi kwenye akaunti, sijui kufanyaje. Sasa na mimi nilikuwa mbishi mbishi hivyo hivyo, najua huyu ni tapeli, huyu sio tapeli.
Waliwaoa kwa kufuata maslahi, kwa kujua kwamba
Kwa kupata maslahi, ndugu Muhammad ameacha pale uchumi wa mikorosho, mashamba kama yote, unaona. Kwa kweli vile mimi nikapingana nao wale wanaume, nikasema mimi sitakubaliana naye. Nikaamua kusema nirudi nyumbani, niwasomeshe watoto. Kule nikienda kukaa kwa mwanaume kule ana hela, lakini kuwapa wale watoto ada wapi? Nikasema bora nirudi nyumbani, nikalime mazao madogo madogo, nitapata hela ya watoto ili wajiendeleze kusoma.
wanao walikuwa wachinyaji.
Walikuwa wachinyaji. Kama mimi wa kwangu alikuwa pana pesa, lakini akiwahudumia wanawe tu. Sio wa kwangu mimi, atakula chakula, atawanunulia nguo, sio ada. Nikaamua kurudi. Nilivyorudi nikapambana tena. Yaani mpaka kijiji kilinicheka, akiendea nini, akiendea nini. Nilikonda, nilikuwa kama mti ule.
Vipi kuhusiana na Bwana Mohamed ile siku ambayo alirudi, nyinyi mliweza vipi kumtambua kwamba huyu ndo mume wetu?
Kwa kweli alivyorudi wala hatukumtambua kama yeye mume wetu jinsi alivyomkaja, maana alinenepa na hakuwa huo mwili wake. Mwili wake tuliujua ulikuwa mwembamba na alikuwa mweusi. Baadaye tulivyokuja kumuona tunamuona mweupe, afu amenenepa, amekuwa wa duara. Kwa kweli tukahangaika pale, kuhangaika kosa mwenyewe kujieleza mdomoni tusingemfahamu. Baadaye baada ya matibabu pale ikaonekana yule amejieleza na mwili ule ukaanza kunyauka nyauka, tukajua huyu ndio huyu ndugu Mohamed. Na kweli mpaka kijiji saizi kimemtambua kama ndio yeye. Tulivyofika hapa nyumbani mwenyewe akawa amepata akili kidogo. Akawa ameenda yule kule kwa mwanamke mkubwa, amechukua daftari. Amechukua daftari pale, akachukua akamwandikia kule talaka. Kipindi hiko mimi sijui kama kule ameshamwandikia talaka. Amekuja kwangu, ilikuwa sikukuu ile ya Idi Chinja. Amekuja kwangu akaniambia njoo ndani, mimi nikaingia ndani. Akanisalimia, akasema bado wewe. Kule nimeshatoa tayari. Mimi nini? Nawaandikieni talaka, msinisumbue mimi. Kwanza mimi sina hela, mnanisumbua sumbua tu afu nikienda huku nasema hivi, nikienda huku nasema kwa maana nawapeni talaka. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaandika, mimi ndugu Mohamed Selemani nakutaliki Amina Exaferi Kolomba, si mke wangu, talaka moja yoyote apite, ukijirekebisha nitakurudia.
Wewe kwa umemkosea chochote kile?
Sijamkosea kitu chochote. Mimi nikauliza, Nimekukosea nini mpaka unipe hii talaka? Nikamwambia basi ichane nipe, mimi sitaacha wewe kukuuguza. Nitakuuguza mpaka upone, ukipona nitakwambia mimi talaka ulishanipa wewe mwenyewe, ile ulisema alikupa wazazi wangu, hii umetoa wewe mwenyewe kwa mkono wako. Ile kwa kweli talaka mimi sijapata mpaka leo.
Ile aliyoiandika.
Hakuitoa ile aliyoiandika. Ila kwa mwenzangu inasemekana kama ameshapewa ile talaka. Na kweli naamini kama amepewa, sababu ushirikiano wa mwanzo haupo.
Umebaki mwenyewe.
Nimebaki mimi peke yangu. Haya yote yanayokuja kipanda kichwani basi ananifokea pale, kikintulia basi mke wangu nisamee. Mimi sababu namjua kama mgonjwa, basi simfanyii kitu chochote.
Na ikitokea leo hii umepata nafasi labda ya tuseme umepata nafasi kama ile ya kuzungumza na wadau mbalimbali kupitia Mtwara Online TV, kupitia Nanyenjemanga pia, ni kipi ambacho unaweza kuwaambia watu wanaweza kukusaidia ili Bwana Mohamed aweze kuwa sawa na muendelee na maisha mengine na msomeshe pia watoto?
Naomba wanisaidie, kama kuna mganga mnamfahamu, basi naomba msaidie ili tuende akapate matibabu. Na lingine, kuna watoto wawili nasomesha. Naomba kama kuna uwezekano mnaweza mkanisaidia wale watoto wakaendelea, maana kuna mtoto wake huyo wa pili, maana wa kwanza huyo wa mwanamke mkubwa, wa pili wa kwangu mimi. Ameshindwa kuja kumuona baba yake, ametoka mwezi wa 3, ilibidi mwezi huu wa 6 aje amuone. Tumeshindwa nauli. Kwa maana naomba kama kuna uwezekano wanisaidie hata mwezi wa 12 likizo aweze kuja kumuona baba yake.
Anasoma wapi wewe?
Anasoma Shinyanga, yuko chuo, anasomea shule ya sekondari.
Poleni sana jamani. Na mdau wa Nanyenjemanga Nanyenjepwani, kwenye maisha huwa kuna vitu vingi sana, na kitu chochote kile unaambiwa huwezi kukiamini mpaka kiwe kimekukuta. Ulikuwa na mimi mwana Nanyenjemanga Amina Ali, na kama unavyoweza kusikia leo tumeweza kupiga story ambayo ni ndefu kweli kweli, inasikitisha, imetuhuzunisha pia na kutufurahisha kupitia hii Nanyenjemanga Nanyenjepwani. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na YouTube channel @MtwaraOnlineTV. Hadi hapo wakati mwingine tena, chao.